Dunia ya sasa ni dunia ambayo inahitaji malipo. Ukienda mahali popote lazima utoe malipo. Ukifanyiwa wema lazima mtu ambaye anakufanyia wema atakuja kudai malipo baadaye. Hivyo ndivyo dunia ya sasa imeharibika na kila mtu anatafuta pesa. Pesa zimeweza kuteka dunia na kufanya wanadamu kuweza kuabudu pesa. Mtu akikufanyia jambo fulani hakufanyii maana amejitolea kukufanyia jambo hilo. Ndio maana unapata watu wengi wana wema uliooza. Si wema ambao umetoka moyoni mwao, si wema ambao wamejitolea kufanya wema huo. Unapata wanadada wengi wanafanyiwa wema na kisha baadaye kudaiwa kimapenzi. Hapo ndipo tunasema kwamba dunia ya sasa imeweza kuoza. Kila mtu anaabudu pesa na uozo huu unaendelea kuiteka dunia. Jina langu ni KEVIN OTENGA. KEVIN OTENGA ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu Chuo Kikuu cha Moi. Mimi nimezaliwa katika kijiji kidogo kinaitwa Kereda katika kaunti ndogo ya Vihiga na katika kaunti ya Vihiga. Na nimesomea katika shule ya msingi ya Kedoi kuanzia darasa la kwanza hadi la nane. Nikaenda katika shule ya upili ya Nyang'ori kidato cha kwanza hadi kidato cha nne, wakati nilipopata alama ya B kuingia katika Chuo Kikuu cha Moi kusomea ama kufanya taaluma hii ya uanahabari. Na niseme kwamba KEVIN OTENGA ni mwandishi wa hadithi fupi na pia mshairi vile vile. Nimeweza kuandika mashairi kadha wa kadha na pia nimeweza kuandika hadithi fupi kufikia sasa. Zimefika hadithi fupi tano kufikia sasa, na hadithi fupi tatu zimeweza kuchapishwa, zingine takriban tatu bado ziko katika maandalizi ya kuchapishwa. Na kando na kwamba naandika mashairi ya Kiswahili, pia mimi naandika mashairi ya Kiingereza. Nimeweza kushirikishwa katika anthology inayoitwa Game of Wits, ambapo nina mashairi ya Kiingereza mawili. Kwa hivyo licha ya kwamba nakienzi sana kukishabikia Kiswahili, mimi sizungumzi sana Kiingereza, lakini wakati mwingine naandika mashairi ya Kiingereza. Mapenzi yangu katika lugha ashirafu ya Kiswahili, niseme kwamba nikiwa katika shule ya upili, si kwamba nilikuwa nakienzi sana Kiswahili. Nilikuwa ndio nafanya vizuri katika Kiswahili, nilikuwa napenda sana kusoma novela za Kiswahili, antholojia za Kiswahili, diwani za Kiswahili. Nilikuwa napenda kuzisoma sana. Sikuwahi jua kwamba siku moja nitakuja kuandika hadithi fupi na nitakuja kuandika mashairi. Na kuingia katika Chuo Kikuu cha Moi, nilipojiunga na Chuo Kikuu cha Moi, wiki ya pili katika Chuo Kikuu cha Moi, nimepatana na bingwa mmoja anaitwa EmmanuelTerer. Nilipokutana na bingwa huyu EmmanuelTerer, alipendezwa na jinsi nilivyokuwa nikitangaza taarifa katika lugha ya Kiswahili. Akasema kwamba nataka kumkuza huyu bingwa, manake yeye alikuwa anapenda sana Kiswahili. Akasema kwamba nataka kumkuza huyu bingwa, nitembee naye bega kwa bega, akaweze kuimarika katika uanahabari, akaweze pia kuimarika katika lugha ya Kiswahili. Na wakati nimekutana na EmmanuelTerer, akaniunganisha na marafiki wawili. Akaniunganisha na jamaa mmoja anaitwa LeonardMudinyu. LeonardMudinyu amefanya kemia na fizikia, lakini alikuwa anapenda sana Kiswahili. Akanikutanisha pia na PeterMokaya.
Sasa hao wajamaa wawili ndio wamenileta CHAKIMO. Mwaka wa kwanza wamenileta chama cha Kiswahili Moi. Nikajiunga japo sikuwa dhabiti sana katika chama hicho, nilikuwa nakuja napotea nakuja napotea. Lakini kwa upande mmoja ama kwa kiwango kimoja na kiwango kingine, nilikuwa napenda sana kukaa na hawa jamaa wawili. Na wakati huo nadhani PeterMokaya alikuwa msimamizi wa sarufi na matumizi ya lugha katika chama cha Kiswahili Moi. Sasa nilikuwa natazama jinsi anatafuta misamiati mbalimbali, anasoma vitabu mbalimbali vya Kiswahili ili tu kujiimarisha katika lugha yake. Akanijenga sana. Pia ukitazama filamu ambazo tulikuwa tunatazama wakati huo, zilikuwa filamu haswa za Kiswahili. Filamu zimefanywa na bingwa mmoja kutoka kule Tanzania, anaitwa Nabii Mswahili Madebe Lidai. Tulikuwa tunatazama filamu hizo, yeye Mokaya pamoja na LeonardMudinyu. Sasa kupitia kwa vitu kama hivyo ndivyo nimejenga mapenzi yangu katika lugha ya Kiswahili. Tukakuja mwaka wa pili, ambapo sasa kuingia katika mwaka wa pili PeterMokaya wameacha sasa uongozi katika chama cha Kiswahili Moi. Nikapatiwa fursa hiyo ya kuwa msimamizi wa sarufi na matumizi ya lugha. Sasa kupitia hapo ndipo nimejikuza sana katika Kiswahili. Maanake ungenipata kabla ya mkutano nafanya utafiti, naangalia tafsiri, na mpigia simu Daktari Hamisi Babusa, namuuliza Daktari HamisiBabusa, neno hili ukitafsiri katika lugha ya Kiswahili lamaanishaje? Na kupitia hapo na kutagusana na mabingwa wengine kama AliHassanKauleni, nimeweza kutagusana na mabingwa wengine kama mwandishi wa Kifo Kisimani Profesa KithakaWaMberia, na ukapata pia mabingwa wengine kama Jeff Mandila. Tumetagusana nao, wameweza kunifunza mambo mawili matatu. Na niseme uandishi nimekuja kuanza kuandika mwaka jana, mwaka 2020. Sijui kama nilikuwa na kipaji cha uandishi, sijui. Lakini nakumbuka tu katika shule ya upili nilikuwa haswa, kuna wakati nilikuwa napata insha alama 5 na kwangura alama 6. Lakini nilipoanza kuvisoma vile vitabu vya Kiswahili nikapata sasa nakuja kuongoza katika insha. Mwalimu wetu alikuwa anakupatia alama 13 juu ya 20. Ah, jua we ni bingwa bana. Kwa hivyo kufikia hapo nikaona sijui ni kama nilikuwa na kipaji cha uandishi, ni vile sikuwa nimeanza kuandika. Na ukikuja katika maswala ya wanahabari vile vile, nilijiunga na Chuo Kikuu cha Moi kama sijui chochote katika wanahabari. Lakini nakumbuka kitu kimoja, tukiwa shule ya upili, ile riwaya ya Kidagaa Kimemwozea, yule mchezaji aliyekuwa akicheza kabumbu. Wakati ilikuwa inafika sehemu hiyo ya kwamba ana wale mabeki chenga. Sasa ikifika sehemu hiyo darasa zima basi lilikuwa nasema KevinOtenga atusomee hapa. Sasa mimi nilikuwa natangaza mpira tu, nilikuwa natangaza mpira katika sehemu hiyo. Kwa hivyo ni kama nilikuwa na kipaji lakini sikuwa tu nimekidhihirisha. Tukuja katika stori yangu ya kuandika mwaka jana, wakati janga la corona ama tandavu ya corona imeweza kuathiri ulimwengu, nikawa pale nyumbani, sina cha kufanya, nafikiria mambo mengi, sijui nifanye nini kwa wakati upi. Lakini ilifika wakati mmoja, rafiki yangu akanipigia simu, rafiki yangu ambaye namuenzi siku zote na namuheshimu siku zote, anaitwa HoseaNamachanja. Sasa HoseaNamachanja amenipigia simu akaniambia, Otenga, unaweza kuandika poem? Mimi nikasema sijui, lakini nitajaribu tu. Kwa hivyo nikaandika poem nikamtumia HoseaNamachanja. Na HoseaNamachanja akaniambia, Otenga, poemu hii ni nzuri sana, nimeweza kuipenda. Akasema nataka kukuunganisha na jamaa mmoja anaitwa Biko Iruti. Ni mshairi mzuri sana katika masuala ya Kiingereza ama katika mashairi ya Kiingereza. Akanifunza mambo mawili matatu na nikaweza kuandika takriban mashairi matano ya Kiingereza wakati huo. Sasa HoseaNamachanja akaniuliza, KevinOtenga, umeweza kuandika mashairi ya Kiingereza, wewe ninayekujua unapenda Kiswahili, sasa jaribu kuandika shairi la Kiswahili. Nikachukua siku nzima kuandika shairi moja peke yake, lakini mwisho wa siku niliweza kuandika shairi, na huo ndio ulikuwa mwanzo wangu wa kuanza kuandika mashairi. Kwa hivyo nimeweza kuanzia wakati huo nikaandika mashairi, nikawa namtumia HoseaNamachanja na ya hariri, na hadi wakati huu ambapo sasa naweza kuyatunga mashairi yangu nikaweza kuyahariri mimi mwenyewe. Na wakati huo pia nikianza kuandika mashairi, HoseaNamachanja bado ananiambia, Otenga, unaweza kuandika makala mafupi. Nikaweza kuwa naanza kuandika makala mafupi hadi nilikuwa naandikia Third Eye makala mafupi ya Kiswahili nikiyaita Wosia wa Babu na mtoto wa mwewe KevinOtenga. Nikaweza kuwa naandika makala nayatuma katika ukurasa wangu nayachapisha katika ukurasa wangu wa Facebook, na kupitia hapo nilianza kuona maombi ya urafiki mengi sana kutoka kwa magwiji mbalimbali wa Kiswahili ambao mimi huwasikia tu redioni. Na nadhani kitu ambacho kimefanya nimekutana AliHassanKauleni ni kupitia ukurasa wa Facebook. Alipoyasoma makala yangu tukaanza kuzungumza kidogo kidogo, watu kama Victor Mulama, tukawa tunazungumza, tunashauriana hapa na pale, na imefika wakati fulani nadhani ni mwaka jana, mwezi Novemba, sasa naanza katika safari yangu ya kuandika hadithi fupi. Mwaka jana kuna binti mmoja anaitwa MiriamBiketi, alikuwa rafiki yangu, amekuwa rafiki yangu japo anasomea katika taasisi ya uhandisi ama taasisi fulani kule Nairobi, anasomea uhandisi. Na huyu binti alinipigia simu akaniambia, KevinOtenga, unaweza kuandika hadithi fupi? Nataka nimtumie mhariri fulani aichapishe mahali. Wakati huo huyo mhariri alikuwa Daktari John Wanyonyi, na nikachukua siku 4 kuandika hadithi fupi. Hiyo hadithi fupi niliita Urembo wa Mashaka. Kwa hivyo nimeweza kuandika hiyo hadithi yangu ya kwanza, ikatumiwa John Wanyonyi. Disemba, John Wanyonyi akanipigia simu akaniambia, Otenga, uliandika hadithi nzuri, nataka uandike hadithi nyingine, manake nina mradi mwingine nataka kufaulisha. Nikaweza kuandika hadithi ya pili inaitwa Kiu Haramu. Japo hadithi hizo bado hazijachapishwa kufikia sasa, lakini huo ndio ulikuwa mwanzo wangu wa kuandika hadithi. Ikaja mwaka jana mwezi Machi, nadhani mwezi Machi, kuna mhariri, kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Bwana Felix, alinitumia ujumbe akasema, KevinOtenga, nataka uandike hadithi moja, kama unaweza kuandika hadithi kufikia kesho. Alinitumia arafa kama, nakumbuka siku hiyo ilikuwa Jumapili, kitu kama saa 10 hivi. Akaniambia ukiweza kuandika hadithi uitume kufikia kesho, tuna mradi fulani wanataka kupeleka KICD katika utathmini wa kuchagua vitabu mpya ambavyo vitatumika katika shule za upili. Kwa hivyo mimi nikaandika hadithi yangu fupi. Hadithi hiyo niliita MapenziYaKisasa. Naam, niliita MapenziYaKisasa. Nikaandika hadithi hiyo Nikaweza kumtumia mhariri anaitwa RonaldAloo, mhariri anaitwa RonaldAloo, kampuni ya NES Publishers, Nairobi Educational Services. Na RonaldAloo ni tuliweza kuandika watu wengi, takriban watu 24. Na wakati walikuwa wanachagua hadithi, tulibaki watu wanne, na hadithi yangu ya Mapenzi ya Kisasa ilikuwemo ndani ya hizo hadithi nne zilizoteuliwa. Kwa hivyo tukawa tumeshirikishwa katika mradi huo. Siku nyingine mimi nahudhuria mhadhara wangu, tunakaribia kufanya mitihani. RonaldAloo mwenyewe akanipigia simu akaniambia, KevinOtenga, hadithi yako ya Mapenzi ya Kisasa ilikuwa nzuri sana, lile jopo la wahariri liliweza kufurahia. Sijui kama unaweza kutunga hadithi nyingine, manake kuna hadithi mbili zimeweza kudondoshwa na tunatafuta hadithi mbili za kujaza. Nikaandika hadithi ya pili, nikaweza kumtumia Bwana RonaldAloo. Sasa akaweza kuitathmini, akaniambia, Otenga, hadithi hii pia ni nzuri na tutaweza kuijumuisha katika mradi huo. Kwa hivyo mradi wetu ukapelekwa katika KICD ukafanyiwa utathmini, lakini kwa bahati mbaya kitu ambacho kilituweka nje ni kwamba mradi wetu ulikuwa mpya. Wajua, ukiangalia miradi yote ambayo iliteuliwa na KICD kama vile vitabu kutumika katika shule za upili, ni vitabu ambavyo vimekuwepo kwenye sokoni na vimeweza kufanyiwa utathmini fulani, wanafunzi wameweza kuvipitia. Kwa hivyo akanambia, Otenga, mradi wetu ulikuwa mzuri, uliwapendeza wahariri, lakini tutajaribu tena katika awamu nyingine ijayo. Kwa sasa watachapisha kitabu kiende sokoni, watu wakisome, watupatie maoni yao kuhusiana na jinsi kitabu chenyewe kilivyo. Na baada ya hayo nimeweza kuandika hadithi ya Kiu Haramu, imeweza kuchapishwa na matbaa ya African Ink, na mashairi mbalimbali ambayo pia yameweza kutokea katika kito cha ushairi, katika tasnia ya ushairi na vitabu vinginevyo zaidi. Kwa hivyo kijumla, hiyo ndiyo safari yangu ya uandishi. Wakati nachagua zile kozi ambazo nazifanya katika chuo kikuu, nilikuwa nataka kuwa wakili. Nilikuwa nataka kuwa wakili. Manake nakumbuka nilikuwa nimefuatilia kura za mwaka 2017 na wahamasishaji wangu mentors walikuwa Otiende Amollo na Orengo ambao ni mawakili mahiri sana katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo nilikuwa nimesema nataka kwenda katika chuo kikuu kufanya uwakili ili nikuwe mahiri kama hawa mabingwa. Na nilikuja katika chuo ama wakati nachagua zile kozi zangu, nilikuwa na ari ya kuja katika chuo kikuu cha Moi kibinafsi. Nikapata kwamba zile alama zangu hazifikii kiwango cha kufanya kozi ya uwakili katika chuo kikuu cha Moi, manake ilikuwa juu kidogo. Kwa hivyo nikachagua kozi nyingine ya uanahabari. Kwa hivyo hiyo nilichagua tu nije kufanya uanahabari. Lakini hata najua nilipokuwa nachagua kozi hiyo, watu walikuwa wananiambia nyumbani, Otenga, unahitaji connections, unajua nani, unamjua nani ambayo atakuvukisha kule kama mwanahabari. Mimi nikasema, mimi wacha niende kupambana nayo, nitajionea kule mbele. Lakini wakati nimeingia chuoni nikawa na ari ya kutaka kujifunza uanahabari. Manake tumekuja tukionyesha jinsi mambo yanaendelea hapa chuoni. Nimekutana na watu ambao wamesema tumekuwa katika Vile vilabu vya zile journalism club, zile vya utangazaji katika chuo kikuu ama sio chuo kikuu bali shule ya upili. Wamekuwa wakiripoti taarifa katika shule ya upili kwenye gwaride. Wengine wamesema tumeanza kutangaza tangu darasa la saba. Mimi nikasema mimi sijawahi fanya chochote. Sasa ndio mwanzo nimekuja kuanza sasa uanahabari. Nitafanya nini ili niweze kufikia kiwango cha wale wanaosema kwamba tulianza darasa la saba, tulianza kidato cha kwanza? Nikaja katika studio ya MUFM, kituo cha redio hapa Moi. Wiki ya kwanza kuna jamaa mmoja anaitwa Kenneth amenipeleka kule na tukaweza kujifunza mawili matatu chini ya usimamizi wake Gilbert Langat. Na niseme kwamba nadhani hiyo ndo ilikuwa mwanzo wa safari yangu ya utangazaji. Manake wiki ya pili sasa, kumbuka nilimzungumzia bingwa mmoja EmmanuelTerer, amekuja studioni. Jamaa fulani mpole sana alikuja akauliza Gilbert, Gilbert, unajua mwanafunzi yeyote mwaka wa kwanza unaona anakuja kuja hivi tunaweza mkuza zaidi katika wanahabari. Gilbert akamwambia EmmanuelTerer, kunaye jamaa mmoja nimemwona anaitwa Otenga. Sasa hapo ndo nikaweza kujifunza zaidi wanahabari. Ni EmmanuelTerer akanikuza kuandika taarifa za redio, akanikuza kuandika taarifa za televisheni, na ni watu mbalimbali tu ambao wameweza kuchangia. HermanKamariki pia alinisaidia sana wakati huo, nikaweza kujikuza katika taaluma yangu ya wanahabari. Na kufikia sasa nadhani nafanya kipindi kinaitwa Mwanga wa Baraka, kipindi ambacho nakifurahia sana. Manake nikifanya kipindi hicho na mwenzi sana yule Anthony Ndiema wa Radio Maisha, ambapo anafanya kipindi cha safari asubuhi na pia kipindi cha shangwe. Nilikuwa nampenda sana pia LoftyMatambo na Frederick Mwitiriri wakati huo. Kwa hivyo hao ndio baadhi ya watu ambao ninawaangalia ninapofanya kipindi changu cha Mwanga wa Baraka, na pia nafanya kipindi cha asubuhi, na pia katika redio yetu nasimamia kile kipindi cha DafinaYaLugha ambacho ni cha chama cha Kiswahili Moi. Kwa hivyo ni vitu vingi tu, taarifa pia kusoma pale studioni, michezo pia tunafanya vipindi vya michezo, tuna mihemko viwanjani, na pia vipindi mbalimbali vya siasa, na pia hivi majuzi nimeweza kuanza pia kufanya vikorombwezo ambavyo ni aina ya voice over ukitoa ushauri. Na kuna moja niliweza kufanya juzi na ninaendelea kufanya vikorombwezo mbalimbali. Sijui kama naweza toa mfano. Dunia ya sasa ni dunia ambayo inahitaji malipo. Ukienda mahali popote lazima utoe malipo. Ukifanyiwa wema lazima mtu ambaye anakufanyia wema atakuja kudai malipo baadaye. Hivyo ndivyo dunia ya sasa imeharibika na kila mtu anatafuta pesa. Pesa zimeweza kuteka dunia na kufanya wanadamu kuweza kuabudu pesa. Mtu akikufanyia jambo fulani hakufanyii maana amejitolea kukufanyia jambo hilo. Ndio maana unapata watu wengi wana wema uliooza. Si wema ambao umetoka moyoni mwao, si wema ambao wamejitolea kufanya wema huo. Unapata wanadada wengi wanafanyiwa wema na kisha baadaye kudaiwa kimapenzi. Hapo ndipo tunasema kwamba dunia ya sasa imeweza kuoza. Kila mtu anaabudu pesa na uozo huu unaendelea kuiteka dunia. Kwa hivyo unapata unatengeneza kikorombwezo kama hicho, unaweza kuwashauri wale watu kupitia katika vitu kama hivyo. Na nitasema kwamba ni kazi ambayo naifurahia mimi mwenyewe. Wajua kazi ya wanahabari na kutengeneza vitu kama hivyo lazima uwe na ile ragba. Na ragba kwa lugha ya Kiingereza nasema ni passion. Alafu Uwe na ule mhamasishaji, mentor, mtu ambaye unamwangalia ukisema kwamba nataka kufanya mambo ama nataka niwe mahiri kama huyu. Baadhi ya wahamasishaji wangu tu ni Nimrod Taabu, SalimKekeke, na waenzi sana hawa mabingwa wawili pamoja na mtangazaji AliHassanKauleni katika lugha ya Kiswahili. Wajua watu wengi watakuuliza kwamba KevinOtenga, miaka 5 ijayo unajiona wapi? Ama miaka 10 ijayo unajiona wapi? Mimi sijui nitajiona wapi, ama mimi sijui nitajipata wapi. Manake yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye anajua leo nitakuwa wapi, kesho nitakuwa wapi. Lakini ninatamani sana, ninatamani sana nitakapomaliza kozi yangu ya uanahabari, nije nirudi chuoni pia nisomee Kiswahili, nisomee Kiswahili ama nisomee ualimu, lakini lugha ya Kiswahili. Manake mimi nimefundisha somo la Kiswahili, nimefundisha jiografia. Na wajua wakati nakutana na wanafunzi wengine hapa na pale, unasikia wanasema vitu hapa na pale, fonemiki, fonetiki. Natamani sana pia mimi kujua Kiswahili kwa undani kama hicho. Na nadhani pia natamani sana kuwa mhariri siku moja. Ni nafanya uanahabari ndio, uanahabari ndio taaluma yangu, naipenda sana. Lakini siku moja nataka kufanya uhariri ama niwe mhariri katika kampuni ya uchapishaji ama shirika la uchapishaji, ama nije chuoni nifunze somo la Kiswahili. Mimi nitasema kwamba wajua, mimi hupenda sana kuongea na wanafunzi. Hata wale wanafunzi wa shule za upili wanapokuja katika Chuo Kikuu cha Moi, haswa studioni, mimi ndio huwaongelesha sana. Na mimi hupenda kuambia wanafunzi kwamba katika maisha safari huanza kwa hatua, na hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Ni kuanza tu. Ukiamua kuanza jambo fulani na ulifanye na umakini na bidii yako, utaweza kufika mahali.